Matendo 1:8, Biblia yangu inasema Yesu wakati anawapa agizo, Yesu wakati anawapa agano la kuweza kuondoka, anasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakapokuwa mashahidi wangu, hamtakuwepo tu.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, Mungu akubariki sana. Siku ya leo nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni mchungaji ambaye ana kanisa la mahala pamoja na anachunga kondoo wa Bwana. Mungu ambariki sana. Anaitwa Isaac Mnyandwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari yako?
Mungu ni mwema, nashukuru.
Isaac Mnyandwa, nimejaribu kukutana na wewe kama mara mbili hivi kwenye mikutano ya Injili, na mara ya kwanza nadhani ndio ulikuwa unaanza anza, ya mara ya pili nafikiri ulikuwa tayari sasa umeshakomaa komaa. Baadaye nikaja nikaona nyimbo zako kwenye akaunti ya YouTube. Sijakaa sawa kwenye akaunti tena ikawa haionekani. Lakini namshukuru Mungu leo tumekutana. Hii ikoje? Pengine unaweza ukatupa historia yako kidogo, namna ulivyoanza uimbaji.
Okay. Uimbaji nilianza nikiwa darasa la 4. Kipindi hicho nilikuwa nikitunga nyimbo lakini naimbia kwenye kwaya, nikawa na inaonekana nafanya vizuri kwenye jamii, watu wakawa wananikubali. Na enzi hizo nilikuwa kijijini kidogo, lakini namshukuru Mungu nilipomaliza la 7 bado kipaji changu kikaendelea. Lakini lengo ambalo nilikuwa nikifanya hivyo pamoja na mambo ya vijijini, hamna magitaa, kwa na kipaji cha kutunga hata bila muziki wowote, lakini nikajikuta kwamba nikawa nahifadhi na hifadhi na hifadhi. Mwisho wa siku malengo yangu yalikuwa siku tu nikimaliza issue za kijijini niende mjini. Kwa sijaja muda mrefu hapa mjini, lakini nikawa nimefanikiwa kurekodi, nikawa nimefungua channel ya YouTube, baadaye nikaacha tena nikafungua nyingine, ndio maana uliniona alafu haukuniona tena, sasa hivi unaniona tena.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine utupatie historia yako kidogo, kwa majina yako kamili, lakini pia we ni mzaliwa wa wapi na umekuja lini Dar es Salaam pia?
Mimi majina yangu kamili naitwa Isaac Mnyandwa na ni mchungaji wa kanisa la The Assemblies of God Ministry International, lakini unaweza ukasema Lango la Baraka. Ni mtu wa Morogoro. Naweza nikataja makabila, wengine wanaogopaga kutaja makabila. Mimi ni Mkaguru. Nashukuru kama kuna Wakaguru ambao watakaokuwa wananiona, basi mimi ni Mkaguru mwenzao. Niko Dar es Salaam na nimekuja hapa Dar mwaka 2013, lakini nikarudi nikaja rasmi 2017.
Okay.
Kwa 2017 ndio nikaanza kujishughulisha sasa rasmi na mambo ya uimbaji. Nimepitia changamoto, lakini nashukuru Mungu mpaka leo nimefika hapa MwanaHALISI TV.
Kitu gani kilikusababisha ukaamua kuja Dar es Salaam?
Kitu ambacho kilisababisha mpaka nikaamua kuja Dar es Salaam, naweza nikasema moja ya waimbaji wengi sana ambao nilikuwa nikiwasikia nikiwa kijijini, wako Dar es Salaam. Kwa sijajua kama naweza nikawataja na majina, maana kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa sababu umevutiwa na mtu kafanya kitu, kwa ukawa umependa na ukajikuta na wewe umeingia huko. Kwa tulipokuwa tupo kijijini tunasikia kina Boni Mwaitege, kina Rose Muhando, kina Bahati Bukuku, kina Martha Mwaipaja. Kwa vile vitu vilikuwa nikiviingiza moyoni nasema one day na mimi nitakuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikajikuta tu kwamba kila nikiomba maombi yangu yanakuja kwamba lazima nitakuwa mwimbaji, na nimekuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikaona sehemu sahihi ya kuweza kukaa, japokuwa zote ni sehemu sahihi, lakini Dar es Salaam nikaona kama ndo kitovu cha waimbaji na mimi nikazama hapo.
Okay.
Amen.
Sawa sawa. Sauti yako ukiimba haifanani kabisa na wewe. Sauti yako nyembamba sana.
Ndio.
Na mtu akiisikiliza, samahani, lakini kwenye hili anaweza akaona, huyu sio mkaka anayeimba, huyu inawezekana akawa dada hivi anaimba.
Yeah.
Kwa nini sauti yako nyembamba sana?
Naweza nikasema sauti yangu sio kwenye kuimba tu, hata kwenye kuongea hivi, wengi ambao naishi nao kama majirani, marafiki, saa zingine wanaweza wakasema, Sauti yako mbona ni nyembamba sana, lakini naweza nikasema automatic sauti yangu ni nyembamba. Kulingana na mazoea, mtu akishakufahamu kama wewe ulivyonifahamu, kwa watu inakuwa pia kama ni kiashiria cha kumtambua mtu, kwa sababu kama sasa ushajua ni nyembamba, hata mwisho wa siku ukikuta mahali fulani nikawa naongea au nahubiri kama yuko ambaye mchungaji au nazungumza na mtu, kwa hiyo unaweza kujikuta unasema huyu ni Isaac.
Okay.
Kwa hiyo sioni shida sana kwa sababu sauti yangu ni nyembamba na nyimbo zangu ukisikiza sauti nyembamba, kwa hiyo isikupe shida, mimi ndo Isaac na sauti nyembamba.
Sawa. Sawa sawa. Waimbaji wengi sasa hivi wanakimbilia sana kwa wachungaji. Ni kwamba tunakosa hela kwenye uimbaji, sasa twende tukapige dili kwenye uchungaji, tukauze mafuta, maji, nini ili tuweze kuingiza pesa. Nini ambacho kinawakimbiza hasa kutoka kwenye uimbaji kwenda kwenye uchungaji?
Mimi hilo naweza nikalizungumza mimi kama mimi, sijajua wengine. Mimi nilivyokuwa hata kabla sijasikia kwamba waimbaji ni wachungaji, lakini babangu mimi ni mchungaji. Kwa kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa sababu umependa mtu fulani kakifanya, na sio kila anayeona kwa mtu anaweza akafanya. Kuna hali tu ya kusense kile ambacho unachokiona, kama ukikipenda kinakuja kwako automatic. Kwa hiyo babangu mimi alikuwa mchungaji. Kwa nikajikuta akisimama kuhubiri, akisimama kufundisha, basi napenda vile, nasema na mimi kwa nikajikuta ni mchungaji mpaka sasa hivi. Kwa hata hizo nyimbo nimeimba, lakini huku pia nikiwa niko kwenye process za kuwa mchungaji, hata kabla huenda sijajua kama kuna waimbaji kina nani nao ambao ni wachungaji.
Waimbaji wengi ambao wewe umewazungumzia hapa waliokuinfluence ukaamua kuimba na wewe, ukatoka Morogoro ukajikita kwenye jiji la Dar es Salaam, wote hao uliowataja ni wachungaji. Ukimzungumzia Boni Mwaitege ni mchungaji na ana kanisa lake. Ukimzungumzia Bahati Bukuku ni mchungaji na ana kanisa lake hivi sasa. Ulimzungumza nani tena? Martha Mwaipaja.
Mwaipaja Rose Muhando.
Martha Mwaipaja actually naye alikuwa tayari kashakuwa mama mchungaji, lakini actually sasa hivi sina taarifa nzuri sana kama bado yuko kama mchungaji ama la. Lakini wote hao ni wachungaji isipokuwa tu Rose Muhando, yeye bado yuko chini ya kanisa la Anglican na anaendelea kwenye uimbaji kama kawaida. Sasa hiki kimekusukuma kwa sababu tu baba ni mchungaji, au kimekusukuma kwa sababu wale role model wako akiwemo Boni Mwaitege, kwa sababu hata nyimbo zenyewe unazoimba zinafanana na za Boni Mwaitege, ni huyo ndiye aliye kuinfluence ukaamua kuwa mchungaji?
Hapana, naweza nikasema kwamba kabla ya kusema Boni Mwaitege ni mchungaji, labda mimi ni mchungaji, kwanza uchungaji ni huduma. Tukisoma kwenye Biblia, ile huduma inatokana na Mungu kabisa 100%, na kama umeiga kwa mtu hauwezi kufika mbali, unaweza ukajikuta umeshindwa. Kwa hiyo nikizungumza hivyo ina maana kwamba haijalishi kwamba kwa sababu Boni Mwaitege ni mchungaji na mimi ndio mchungaji, hapana. Vile ambavyo nilivyokuwa nimeona ndani yangu hata kabla ya kujua kwamba labda hata hao wengine kina Masanja na sio wachungaji, lakini nao walianza kufanyaje kuimba. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kama mimi, hata kama huenda asinge kuwepo hao waimbaji labda ni wachungaji, mimi bado kile kitu nilikuwa nimeguswa nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo ni huduma ambayo huenda Mungu alinipa, kwa sababu ndani ya watoto 7 kwenye familia yetu, wao nao wengine ni watoto wachungaji na walikuwa wanasikia hizo nyimbo za watu wanaoimba, lakini leo ambao nimeonekana nimetoka na nikawa mchungaji na mwimbaji ni mmoja katika watoto 7. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mtu akishakuwa labda mtoto wa mchungaji ni lazima naye atakuwa mchungaji, hapana. Kwa hiyo ina maana tena mtu anaweza akawa mwimbaji sio kwa sababu kaona mwingine ni mchungaji naye akawa mchungaji, hapana. Ni huduma ya mtu kutoka ndani.
Okay. Sawa sawa. Katika uimbaji ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Kwa sababu kwanza umeanza muda kuimba, lakini video nayo moja tu na yenyewe ulipandisha ukashusha. Una changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ambayo nimekutana nayo, naweza nikasema wakati naanza kuja hapa Dar, nilikuwa nimebeba CD mkononi, nikijua kabisa labda nikiwa natembea mtaani watu wanaweza kawa wananunua CD rahisi tu, naomba CD na nauza. Kwa hiyo nigharimu yale mawazo ambayo nilikuwa nafikiria, Ni tofauti na matokeo yaliyotokea. Nishai kwenda kwa mguu kutoka Mbezi Kibamba mpaka Kibaha, natembeza CD nimeshika mkononi, lakini nikajikuta kwamba hamna matokeo. Sasa kadri jinsi nilivyofuatilia nikakuta watu siku hizi wanatumia social media ikiwemo YouTube, nyimbo zako unaziweka huko, basi unatoa utambulisho kama hivi, watu wanakufuatilia. Sasa hapo nilipata changamoto kubwa sana na nikakaa chini na ikachukua muda ili niweze kutambua kwamba nifanye fanyeje mpaka nifikie hatua lengo, hata kama sio mpaka nimebeba CD, lakini watu wakanielewa kwamba nafanya nini ambacho kinachoweza kikawa kinaelimisha jamii kupitia nyimbo za Injili.
Toka umeanza huduma mpaka sasa, kuna kitu gani ambacho kimekuumiza sana moyoni kupitia huduma yako na ukasema kwamba kweli hii imenipa fundisho?
Kitu ambacho kimeniumiza kwenye maisha yangu ya uimbaji, si ndio, ni pale ambapo unaweza ukawa unataka watu wakufahamu, ukaenda mahali. Sisi waimbaji tuko hivi, ukienda mahali hizo kwenye mkutano au kanisani kwa mtu, lakini ukaona hili kanisa ni kubwa kidogo, angalau nikiimba watu wapate kunielewa, unaweza kukuta ukaomba nafasi na nafasi ile usifanyeje, usifanikiwe kuipata. Hiyo ndio changamoto ambayo imekuwa ikitukumba waimbaji, sio mimi tu, wengi sana. Mwimbaji akishafika mahali anatamani kuimba alafu asiimbe. Haja ya mwimbaji ni kuimba, haijalishi umempa hela hujampa, lakini kufanyaje ni kuimba. Kwa hizo changamoto nimekutana nazo sehemu tofauti tofauti. Kwa nikitoka hapo najisikia kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini ni neema tu ya Mungu ambayo inaweza ikakusaidia ifikie mahali hicho kibali kikishapatikana hakuna mtu akuzuia. Yani kabla hata hujasema nataka niimbe, wanasema imba.
Okay.
Amen.
Sawa sawa. Pengine kuna kitu ambacho unatamani kupata kama msaada au kitu chochote ambacho unaweza ukasaidiwa, hiki unasema kweli hiki kitanipigisha au kitanifanya nipige hatua kubwa. Ni nini hicho?
Samahani kidogo, umesema?
Inawezekana ukatamani kwamba nikipata kitu hiki kinaweza kikaniwezesha kupiga hatua kubwa. Ni kitu gani hicho?
Kitu ambacho ningetamani nikipate kwenye maisha ya uimbaji, asilimia kubwa Mungu anisaidie nipate watu wa kusimama pamoja na mimi, yani watu ambao wanaweza wakanipushi ili kwamba nikafikia kwenye malengo yangu. Nikipata watu kama hao ni rahisi sana kufikia malengo, tofauti na vile ambavyo ninavyoishi kwenye huduma mimi mwenyewe kama mwenyewe. Yeah.
Kivipi?
Yani
Wasimame na wewe kivipi? Weka wazi bwana.
niweke wazi. Amen. Asilimia kubwa kuimba muziki, yani kuimba nyimbo za Injili inatugharimu. Kuna kwenda studio, kuna kushuti video, hauwezi ukatumia 1000 au 2000 au shilingi 10,000. Inagharimu hela nyingi. Na ukiangalia mimi sasa hivi nime na album moja ni jumla ya nyimbo 7 au 8, na katika hizo nimeshuti video moja, na hiyo video moja nimeshuti imegharimu kuanzia 500,000 na kuendelea, na bado hapo kuna vitu vingine vilikuwa havijakaa sawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba usipopata support kwa wadau au kwa mtu yote ambaye anayependa atakayeguswa na huduma yako, wewe inaweza ikakuchukua muda kufikia kwenye malengo yako.
Okay. Sawa, mpaka sasa naona kama kuna wimbo mpya ambao umeuachia YouTube. Unaitwaje na nini dhumuni lako la kutunga wimbo kama ule?
Wimbo unaitwa Tunasonga Mbele, na kama nilivyosema kuna mapito ambayo nilikuwa napitia. Kwa nilivyosema tunasonga mbele, mimi niseme wakati nipo shule, pamoja na shule lakini nilikuwa natunga nyimbo, lakini kuna mapito ambayo nilikuwa napitia. At least niseme kwamba hatukuwa na uwezo sana kwenye familia yetu. Unaweza kukuta kila siku ninarudishwa kwa sababu ya ada.
La sikulazimishwa kwa sababu ya ada. Kwa mzazi wangu alikuwa amenipenda sana, asilimia baadhi ya ndugu wengine hawakunipenda kivile. Kwa kuchukulia mazingira ya kijijini, nikawa nikija tunatafuta kibarua na mzee, tunapiga kazi, halafu narudi kijiji na narudi shule. Sasa ile ikanichukulia kwamba wakati nasema tunasonga mbele, nikamchukua kama mzee ndo tuko pamoja na mimi, halafu nasema kwa msaada wa Mungu tunafanyaje, tunasonga mbele na Mungu anatuwezesha na tutafika tunakotaka kwenda. Kwa ndo dhumuni la wimbo kwamba tunasonga mbele. Sasa hiyo nichukulia mimi kama mimi na mzee, lakini kuna mtu mwingine akisikia huo wimbo unaweza ukambariki kwenye maeneo ambayo, kwenye mazingira ambayo anayopitia, kwamba asonge mbele na mambo yatakaa sawa.
Umetuambia wewe ni mtoto wa mchungaji. Leo unatuambia umepitia changamoto na mzee. Sadaka hazikuwepo kwa baba?
Moja ya vitu ambavyo watu huaga wanadhani kwamba mtu akiwa mchungaji kuna sadaka. Na hata hapa niliposema mchungaji wananipigia mahesabu kama kuna sadaka, lakini tunapokuwa tunaanza hizi huduma ni tofauti na level kama za watumishi wengine wakubwa ambao siwezi kutaja majina yao, lakini unaweza ukawa unawafahamu. Oh, kule ni kijijini. Kama ni kijijini unaweza ukaongoza kanisa lenye watu 100, alafu sadaka kwa huku mjini ikawa ndio sadaka iliyotolewa na mtu huyu mmoja. Kwa hiyo nikisema hivyo nafikiri umenielewa, au nifafanue kabisa. Unaweza ukawa na watu 50 alafu wakatoa 200 200. Tena enzi hizo hata 200 nyingi, watu wana change wanatoa mpaka 50 50. Kwa hiyo jumlisha kwenye watu 50 wakitoa 50 50 2500. Kwa hiyo sasa hapo ada labda inatakiwa kipindi kile wakati nasoma ada, hata kama nilikuwa nakaa bweni lakini ilikuwa 250,000. Kwa hapo inatakiwa ufanye kazi ya ziada kwa ajili kijana asome.
Okay. Sawa sawa. Unadhani tunaona vijana wengi sasa hivi wana kwenda pengine kwa GeoDavie. GeoDavie amekuwa ni mtu wa kuweza kuwasaidia sana, na anawapatia magari, anawapatia fedha za kuendeleza kanisa. Hujawahi kufikiri hivyo kwenda kwa GeoDavie, ama pia GeoDavie unamzungumziaje?
GeoDavie ninamfuatilia sana kwenye mitandao yake, na toka ameanza kumpa gari mwimbaji anayeitwa Goodluck Gozbert, sikufikiria sana kwamba na mimi nikienda nitapewa au la, na nikacheki ile huduma niliyokuwa nayo kwa sababu na mimi ni mchungaji. Nikasema laiti huenda na mimi angeniona angeweza kufanya chochote kwa ajili yangu, lakini nikasema anyway, kama ipo ipo. Lakini naweza nikasema ni moja ya utumishi ambao wanaofanya ni mzuri sana, ni moja ya watu ambao wanaguswa na huduma za watu. Kwa mfano, mtumishi Mashimo amemsupport kwa kiasi kikubwa. Kuna mama mmoja naye niliona aliendaga, akasema baba, mimi nimeweka picha yako, akajichora kabisa. Wengi niliziona zile comment nikapitia, wengine wakawa wanamponda kwamba kwa nini mpaka akamchora, lakini kuna vitu vingine automatically kama mtu anafanya kwa ajili ya kusaidia jamii, hata kama tukimtoa Mungu pembeni, awe tu anafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu, huo moyo Mungu nao anauangalia. Kwa mimi naweza nikasema hata tukiondoa ile huduma anayofanya, moyo tu wa kumsaidia mtu mwingine, huo moyo Mungu ndo anaotaka.
Inasemekana anajionesha sana, ni sawa na kujifanyia majivuno mbele za watu, kutoa mipesa mingi na nini kama mchungaji, mavyombo ya habari na kitu gani. Hii unaionaje?
Hii naweza nikaizungumzia kwamba kumsaidia mtu sio kujionyesha, kwa sababu hata mimi hapa ndo maana nimesema kwamba nikipata mtu wa kusimama na mimi akanisaidia, manake kumsaidia mtu ni kumpeleka kwenye viwango vile ambavyo anatamani afike lakini hana uwezo wa kufika. Fikiria huyu mtu anasema leo, kuna clip niliona kwamba anasema aligaia watu kama mamilioni ya fedha wajasiriamali wadogo wadogo. Kule sio kujionyesha, amefanya kwa ajili ya watu ambao hawajiwezi. Sawa. Kwa sasa ile hawezi ukasema basi hiyo ni tabia mbaya. Hapana, hakuna mtu anayefanya kitu kizuri kumwambia ni tabia mbaya. GeoDavie mimi namkubali. Namkubali na nampenda na namfuatilia vizuri. Wanaomponda acha wamponde, lakini hata kama ningekuwa mimi nimefika kwenye level fulani, Ambayo nina uwezo wa kumsaidia mtu mwingine ambaye ana uhitaji wa kitu fulani, namsaidia. Na wala kumsaidia mtu sio kujivuna wala kujiona.
Unatamani kupata nafasi ya kwenda madhabahuni pake?
Hiyo nafasi naitamani 100%.
Akikupa nafasi kesho?
Niko tayari. Na popote ulipo mtumishi wa Mungu GeoDavie, nakupenda, nafuatilia kazi zako, nafuatilia huduma yako. Mimi kama mtumishi mwenzio, japokuwa ndo naanza, lakini nakupenda.
Na unaomba kwenda kwake?
Akiniruhusu naenda hata leo.
Okay. Huo wimbo wako tunasonga mbele, pengine tupatie kionjo kidogo.
Mungu wetu wa ajabu, fadhili zake ni za milele, wema wake ni mwingi mno kwao wanaomuheshimu. Wakutanapo na vikwazo, Mungu huwatia nguvu, tena huwatia moyo na kusonga mbele. Tunasonga mbele, tunaendelea kukusifu Mungu, wala haturudi nyuma, twakusifu Baba. Lakini moja ya vipande ambavyo watu wanavipenda ni kwenye ubeti wa pili pale, kuna maneno ambayo yanaweza yakakusaidia mahali ulipo na ukajikuta una move, unaenda mahali pengine. Nasema hivi: vita vijapoinuka, Bwana atatutia nguvu, haturudi nyuma kamwe, tunasonga mbele. Yeye ni ngao na ngome yetu, hivyo tutashinda milele. Haturudi nyuma kamwe, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunaendelea kukusifu Mungu, wala haturudi nyuma, twakusifu Baba. Inakuja ile tunasema Baba.
Wacha.
Yeah.
Umetisha mtumishi.
Amen, amen.
Unatunga mwenyewe au unatungiwa?
Natunga mwenyewe na naimba mwenyewe, na hata hizo sauti ambazo zinazotokea kwenye huo wimbo, nimezipanga mwenyewe, ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Na kama nilivyokuambia, hiki ni kipaji, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi ninavyovijua ni kuimba muziki. Kwenye vyombo sijui kuvipiga. Sasa wakati pia nazitunga, nilikuwa nazitunga nikiwa sina hata biti. Nilivyoenda nazo studio sijafeli.
Okay. Mambo yakaenda sawa sawa.
Yakaenda sawa sawa. Kwa ya.
Sawa kabisa. Mtu akihitaji kukupata, anakupata kwa namna gani? Watajie namba ya simu.
Mtu akihitaji kunipata napatikana kwa namba ya Tigo 0713 12 62 40. Lakini pia Voda 0745 51 87 27.
Okay, pengine una platforms zako ambazo zinapatikana?
Ya, napatikana YouTube ambako utazipata nyimbo zangu zote. Ukiingia andika Isaac Mnyandwa Official. Lakini kwenye Isaac Mnyandwa wengi wanafeli, unaandika Isaac afu anaweka ile Z pale, Isaac I S A A C, alafu ndo unaandika Mnyandwa, itakuja pale.
Okay. Sawa sawa. Instagram, Facebook.
Instagram hivyo hivyo Isaac Mnyandwa, Facebook Isaac Mnyandwa, hali kadhalika TikTok.
Sawa sawa.
TikTok. TikTok Isaac Mnyandwa.
Umetisha sana.
Asante sana.
Neno lako moja kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa, mwambie.
Kwanza kabisa neno langu moja, niwashukuru MwanaHALISI TV. Mungu awabariki, nawapenda sana. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu nimesikia vizuri na huu wito. Hapa ni mwanzo, lakini wengi ambao watakaokuwa wananihitaji, watakaokuwa wanataka kuzungumza na mimi, najua kabisa sitaacha kusema kwa habari ya MwanaHALISI TV, kwa sababu kama sasa ni kuanza kuonekana, nimeanzia hapa.
Mungu akubariki.
Amen, amen.
Asante. Mtazamaji wa MwanaHalisi, huyu ni Isaac Mnyandwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Mahala Pamoja. Tumezungumza mengi sana na mengi amejieleza, na shauku yake ambayo ameizungumza bila shaka pia umeweza kuielewa. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.